Nimekuja na kazi yangu, barabara hizi zinajengwa nyingi, zipo zilizokamilika katika hii miradi ya DMDP, lakini nimechagua zile ambazo zinasuasua. Kwa hiyo nakubaliana na nyie, na nimekuja makusudi kwa barabara ambazo hazifanyi vizuri. Kwa hiyo tumekuja hapa, tumeona, tumeelewa changamoto na kwamba kama serikali tunazibeba changamoto hizo, lakini sio za upande mmoja. Timiza wajibu wako. Kwa hiyo wakandarasi, nyie mmerudi jana, nataka muendelee kukaa site, swala lenu nalishughulikia. Mmeshaingia mkataba na serikali, eleweni kwamba mna wajibu wa kutimiza wajibu wenu. Changamoto kama hizo, kama mimi hivi nimefika, mimi nitazibeba na naamini muda sio mrefu malipo yenu mtapokea, lakini kazi ikamilike kama tulivyokuwa tumepanga kwamba tarehe 30 Juni na zile kazi za ziada zilizoongezwa ambazo ni tarehe 30 mwezi wa 7. Mkataba ni wa bilioni 12, imeshalipwa karibia bilioni 5. Hizo zilizobaki msiwe na wasiwasi, timizeni wajibu wenu. Hamwezi mkafika mahali na nyinyi mkaa sasa hajatulipa tunatoka site. Hawa wananchi kuwapitishia hii migari kila siku, alafu kidogo mmeondoka, mitikisiko ndio kama hiyo athari yake. Kwa hiyo pigeni kambi hapa, fanyeni hiyo kazi, kamilisheni. Lakini pia tunawapima, kuna mradi wa DMDP awamu ya pili. Wakandarasi wote watakaochemsha au kufanya kazi vibaya katika mradi huu hawatopata kazi tena. DMDP mpo hapa, ndio muda wa kufanya tathmini, na nyie ni kampuni ya wazawa, onyesheni hivyo. Wenzenu wote wanaendelea na kazi, kwa hiyo ni kampuni ya wazawa, ndio sasa mnatakiwa mthibitishe wenzenu wanaendelea na kazi, malipo nao bado hawajalipwa, tunashughulikia. Sasa jengeni imani hiyo, muendelee kuaminiwa. Nilichagua miradi hii ambayo haijakamilika. Nitaanza kwa kupita yote ambayo iko chini ya asilimia 65, 70, niione nini ni tatizo. Ndio maana unaona sikwenda katika miradi iliyokamilika, ili tutoe msukumo yale matarajio ya wananchi na mikataba inasemaje kwamba kazi itaisha lini. Hicho ndio ninachokifuatilia. Kwa hiyo nafurahi kwamba nimekuja, nimeona na kazi inaenda vizuri pamoja na changamoto za malipo, lakini mko site. Mimi niwapongeze kuliko wengine ambao wao tu walipoona malipo yamesuasua wameondoka site na leo ndo wamerudi. Kwa hiyo endeleeni kufanya kazi. Changamoto ya malipo tunaichukua, tunaifanyia kazi na naamini fedha mtalipwa. Serikali imetoa fedha nyingi, bilioni 19 kwa ajili ya kuboresha miundombinu na huduma za jamii ikiwemo soko kwa ajili ya wananchi wa Buza na hii barabara. Na mheshimiwa diwani tunaye hapa, meya tunaye hapa. Kwa hiyo niombe kwamba pamoja kuna changamoto hiyo, kazi ziendelee. Tutakuwa tumechelewa kidogo, lakini msitumie sana nafasi hiyo ya kucheleweshwa kwa malipo basi na kazi ikachelewa sana. Leo ni mwanzo, nitarudi tena. Wakati mimi naendelea na wenzangu huko kufuatilia habari ya malipo, ningependa kusikia mko site. Miundombinu hii yote ni kusaidia wananchi wetu. Mlikuwa na kero kubwa kwa muda mrefu, msongamano, foleni ya magari na nini. Sasa kuongezeka kwa barabara hizi, daraja kubwa kama hili katika eneo kama hili, mimi naamini kabisa linaenda miundombinu hii inaenda kuboresha maisha ya wananchi wetu.